Basi karibu katika mahubiri ya ibada ya leo. Leo Jumapili Februari 7 mwaka 2021. Tunajifunza somo lenye kichwa cha habari kinachosema kuyatambua majira na nyakati hizi. Kuyatambua majira na nyakati hizi. Hii ni sehemu ya tatu. Wiki mbili zilizopita tulijifunza somo kama hilo na tukaona kuna kwanza tunaanza na muktadha wa somo na tutarudia kidogo kuona ule muktadha wa somo hasa kwa wale ambao hawakuwepo au kwa wale wanaotufuatilia kukutana na hili somo kwa mara ya kwanza. Masomo yote yaliyotangulia yanakuwa kwenye mtandao, tuko kwenye Facebook, na kwenye YouTube na kwenye website ya kanisa yanapatikana. Lakini wakati mwingine hatupati muda wa kurudi nyuma na kufanya rejea kubwa kama hizo. Kwa hiyo tunafanya rejea kidogo hapa katikati. Tuliona kwamba, na tutaenda kwenye mistari baadaye, tuliona mambo matano ambayo yana Biblia inayasema tu, ambayo yatakuwa ni kama ishara za kutumia kuweza kutambua majira tunayoishi. Na ikiwa na maana ya kiroho. Na ina uhusiano na habari za siku za mwisho. Watu wote tunajua kwamba dunia hii haitakuwepo milele. Hata ukimuuliza mwanasayansi yule mtaalamu wa anga, astronomers, wanakuambia kwamba dunia iko kwenye hatari saa yote. Wao wanachukulia kama ni sababu za kisayansi kwamba itagongwa na vitu vinaitwa asteroid. Vinaenda vipasue vipande ifutike. Hivyo vitu vinatajwa sana ukisoma kwenye majarida makubwa ya Nature na nini yapo. Lakini kwenye Biblia ambapo ndo penye kweli, anasema watakase kwa ile kweli na neno lako ndio kweli. Kristo anasema hii dunia itafikia mwisho wake. Sasa kabla ya mwisho kuna hatua zitapitia. Ndio kujifunza somo fulani huko nyuma na tutarudia masomo kwa sababu tunarudia humo humo. Na tunaonyesha mambo yatakayo kuja hatua za mwisho wakati dunia inafikia katika wakati wa hukumu ya mwisho. Na kutakuwa na kipindi cha miaka 7 ya mpinga Kristo, miaka mitatu na nusu mpinga Kristo atakuwa anaitawala dunia katika urafiki. Miaka mitatu ya nusu ya mwisho ambayo anasema ni nyakati mbili, wakati mmoja na nusu wakati, majuma 42, kusoma kitabu cha Ufunuo karibu sehemu zote. Lakini Ufunuo mlango wa 13 na unasema sehemu nyingi nyingine na kwenye Injili. Hicho kipindi sasa kitakuwa ni kipindi cha mateso yenye vita na njaa na magonjwa na matatizo makubwa na mateso makubwa sana, na mtu atakuwa hana uwezo wa kuuza na kununua, unakufa kwa njaa. Sasa hivyo vitu haviji hivi hivi, vinakuja tu pole pole. Moja unaanza tu unaona ni ugonjwa linaanza kimzaha mzaha, baadaye linazuia dunia. Watu hawatoki nje. Kwa dunia ya leo mtu anaona ni vitu vya kawaida, ni maneno maneno, lakini sio maneno haya. Hakuna ugonjwa katika historia wa dunia uliowahi kuienea dunia ukagusa mataifa yote ya dunia. Kwa mfano miaka ya karne kama ya 13 mpaka ya 14 na 5 hapo katikati, sehemu ya Ulaya ilipata magonjwa. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa black disease, Black Death actually. Aina fulani ya tauni, Biblia inasema tauni, ni vijidudu vya bakteria. Ilikula moja ya tatu ya bara la Ulaya na maeneo ya Asia, lakini haikuja mpaka Afrika. Haikwenda mataifa maeneo mengine. Hayakwenda China, hayakwenda Japani. Ilikuwa tu ni eneo fulani. Kama hivi ukimwi umekula bara la Afrika sehemu kubwa, lakini sehemu nyingine hawautambui. Lakini huu ugonjwa umeenda ndani ya miezi 10, miezi mitatu tu umesambaa duniani na utafikiri umetumwa kule. Sasa Kristo hawezi akasema kwamba kutakuja magonjwa, alafu tukaona taswira ya magonjwa kama haya tukasema ni kawaida. Atakayesema ni kawaida atakuwa ameamua kuwa kipofu. Amina. Yes. So Biblia inasema na macho yanaona, sasa tunasubiri kitu gani? Kwa hiyo Kristo anasema mtakapoona hizi dalili, maana yake hizo anasema changamsheni vichwa vyenu. Mtakapoona hizo dalili, maana yake ni anasema ndio majira na nyakati. Twende kwenye mistari tuliyowahi kuisoma kabla, tulisoma wiki mbili zilizopita lakini tuisome tena. Na kwa hiyo kabla ya kwenda kwenye mistari tuliona mambo matano. Moja la kwanza tulilosoma kwenye wiki ya kwanza, lilisha kwenye wiki ya kwanza, tuliona kuongezeka kwa maasi duniani na dhambi. Dhambi mtenda dhambi kwa mfano leo hii mlevi anaonekana ni mtu mwema kuliko mtu ambaye anajitunza ambaye hanywi. Mtu mlevi ana marafiki, anapendwa na watu kuliko nani? Kuliko mtu ambaye sio mlevi.
Na sasa hivi imefika hata sehemu ninakuhakikishia hata ndani ya familia baadhi ya wanaume walevi wakaonekana ni wanaume bora kuliko wale wanaojishika. Wanaofuata utaratibu. Kwa sasa akilewa ataruhusu ujinga mwingi. Sasa huyu ambaye anafuata utaratibu ataonekana mbaya. Kuongezeka kwa maasi, sasa hivi kuna mataifa kwa mfano kama Ulaya, watu kuna sikukuu kabisa na mamlaka zinasimamia za mashoga, wanaenda wanafanya kila kitu barabarani, mitaani, na watu wote wanaenda wanaungana nao. Kitu ambacho zamani miaka 20 iliyopita ilikuwa ni kitu cha kufanyika kwenye siri kwa sababu dhambi ilikuwepo muda wote, lakini sasa hivi ni kitu kiko wazi, kuongezeka kwa maasi. Biblia inasema kwa sababu ya kuongezeka kwa dhambi na maasi upendo wa wengi utapoa nyakati hizo. Kwa hiyo hivyo vitu vinapoongezeka maana yake Kristo anasema mtakapoona hizo dalili mjue kwamba majira na nyakati zimekaribia. Sasa wakati mwingine labda sio majira ya kumpokea Kristo. Kwa sababu ukishamwamini Yesu Kristo, kimsingi uko tayari kumpokea. Huhitaji kulala macho. Makanisa wanasema saa yote anaweza kaja. Mimi nakuambia Kristo hata akija kesho, kwa mtu aliyemwamini hana hofu yoyote. Ila macho tunayotakiwa kuwa macho ni hawa watu wanaoitesa dunia kwa magonjwa. Kwa sababu mtu anapoteseka kwa magonjwa anaumia. Wanaitesa dunia kwa vita. Kuna mataifa yana silaha za kutisha duniani. Na zote zitaachiliwa sio muda kadhaa, sio muda mrefu sana. Sasa hilo ndio eneo la kuwa makini nalo kwa mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo akalikiri jina lake. Haya kusema kwamba Yesu anaweza kaja saa yote. Yesu akija ndio kuja kutuchukua, ndio furaha. Na haji hivi mpaka hizo hatua kwanza zikamilike. Kwa hiyo Yesu alisema muwe macho. Tusome. Kwa hiyo tukaona kitu cha kwanza tuliona kuongezeka kwa maasi, tulijifunza mambo mengi sana wiki ya kwanza ile. Nadhani kama tuliona sehemu mbili, mafundisho ya mashetani, mafundisho ya uongo. Leo hii injili zile injili kwamba mtu akikupiga upande shavu la kulia mgeuzie la kushoto hazipo tena. Zile injili zinazosema heri maskini wa roho, sijui heri maskini hazipo. Siku hizi ni injili za pesa. Anasema hizo ndizo dalili. Anasema katika siku za mwisho kutakuwa ni siku za hatari. Watu watakuwa wanapenda fedha. Watakuwa wanafundishwa mafundisho ya mashetani. Tusoma katika kitabu katika waraka wa kwanza, sehemu kubwa ilikuwa waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa 4 na mlango wa 3. Tujifunza mama na Timotheo mlango wa pili, Timotheo wa pili mlango wa 3 na Timotheo wa kwanza mlango wa 4. Tukajifunza hivyo vitu vingi sana wiki ya kwanza. Wiki iliyofuata nikafikiri ningemaliza lakini sikumaliza. Tuliishia katika hoja ya, kwa hiyo hoja mbili tulijifunza wiki ya kwanza. Wiki ya pili iliyopita tukajifunza hoja inayohusu taswira ya hiki inaitwa muungano wa dunia. Kitu kinaitwa serikali moja ya dunia inayoandaliwa. Tukaona haikuanza leo, imeanza nyuma. Lakini kitu kinachoitwa mfano Umoja wa Mataifa na muunganiko sio Umoja wa Ulaya na nini, na ambavyo sasa hivi inakuja sio Umoja wa Afrika Mashariki wa dunia na nini. Lengo ni kupata serikali moja, baadaye inakuja kuzaa dini moja, inakuja kuzaa sarafu moja, inakuja hivyo vyote viko kwenye Biblia, tukavithibitisha kwa maandiko. Kristo anasema lazima muangalie majira na nyakati yatakapokuwa yanatimia. Tuliishia hapo wiki iliyopita. Leo tutajifunza vitu vitatu, viwili. Kwa hiyo hizo ni dalili tatu tulizoziona kwenye wiki zilizopita. Dalili mbili tutazimaliza leo na hili somo tutamalizana nalo kwa leo. Tutaona magonjwa, vita na njaa, na baadaye tutasoma kuongezeka kwa maarifa yasiyo ya kawaida. Yaani mwanadamu anafanya kitu ambavyo usingetegemea kwamba ni vya kibinadamu. Ni vitu kama vya ndoto, visivyofikirika, lakini mwanadamu anavifanya, kuongezeka kwa maarifa. Vyote ni dalili Kristo alizosema. Hem, tuende sasa katika utangulizi wa maandiko, maana ulikuwa utangulizi wa maneno yangu. Hem, tusome Mathayo mlango ule wa 10 na tusome Mathayo 16 ndio tuliwahi kupasoma kabla lakini tupasome tena. Mathayo 16 anasema mstari ule wa pili na watatu anasema hivi. Mathayo mlango ule wa 16 mstari wa tatu anasema, tuanzie wa pili anasema, akajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga kwa maana mbingu ni nyekundu, na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba kwa maana mbingu ni nyekundu tena kumetanda. Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua? Kulingana na Kristo, wanadamu wana tabia ya kutambua majira ya anga, mvua zinaenda kunyesha na nini. Anasema hiyo kitu mnafanya vizuri. Tatizo mnalokosea wanadamu, Hamna uwezo wa kutambua ishara za zamani hizi kwa jinsi ya maisha yenu ya rohoni. Ndio maana. Sasa hatuwezi tukaendelea kukaa kama hao. Kwa sababu Kristo hao hata anawasifia hao watu. Anawaita na wanafiki. Sasa tusikae hivyo. Na tusome mlango wa 19 wa kitabu cha Luka mstari ule wa 42. Luka 19:42. Biblia inasema 19:42 Luka anasema 41 tuseme 41 namba. Alipofika karibu aliona mji akaulilia. Nasoma Luka 49 19 mstari wa 41 anasema alipofika karibu aliona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako, kwa kuwa siku zinakuja, mstari wa 43, adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasichukue jiwe, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kosa la hawa watu, alikuwa anaongelea mji wa Yerusalemu, na mji wa Yerusalemu taswira ya watu wa Mungu kwa ujumla wake ni kutokutambua majira na nyakati. Unadhani watu wasiotambua majira na nyakati walikuwa wanakaa Yerusalemu peke yake, dunia iliko sawa yenyewe? Hapana. Anasema niwaambia ninyi na niwaambia na dunia nzima. Ndio maana ya injili ya Kristo. Akiwaambia Wakorinto amewaambia na Watanzania. Akiwaambia Warumi amewaambia na Waganda. Akiwaambia yote yule amewaambia na wewe na mimi. Sasa Kristo anafika sehemu analazimika kulia kwa machozi mwanaume. Anaulilia mji. Anasema light kama ungalijua. Huku nyuma anatoka anasema nyie mna tabia ya mko busy. Mimi nakwambia mwaka huu Manchester United ndio inaenda kuchukua kombe. Ndio kitu ambacho wanatabiri. Mwaka huu Simba hatari. Upuzi. Puzi. Kristo anasema nyie mnaweza mkatabiri nani atachukua kombe, mnatabiri sijui nini, nani atashinda. Mwaka huu Trump anaenda kushinda. Sijui mwaka huu sijui anasema lakini mmeshindwa kutambua majira ya nyakati zenu katika maisha yenu ya rohoni na mambo yanayokuja katika siku za mwisho. Amina. Sicho alichokuwa anafundisha kwenye mistari. Amina. Amina. Sicho anachofundisha. Je, anawasifia watu wanao tambua majira na nyakati ya vitu visivyo na maana katika maisha yao ya kiroho? Anawasifia? Hawasifii hata kidogo. Kwa hiyo na wiki ya nyuma tuliona tatizo halianzii kwa watu kutokutambua majira na nyakati. Tatizo, unajua ukiona tatizo hili ujue kuna chanzo chake sehemu fulani. Wanasema kuna msemo huko mjini unasema ukimwona simba mjini ujue ameletwa, hajafika mwenyewe. Hafiki mjini hivi hivi simba, si ndio? Ukiona Wakristo waliosinzia kiroho usifikiri kwamba wamesinzia wenyewe. Ujue wamesinziishwa. Hawajawahi kuambiwa Biblia. Tatizo limeanzia kwa wachungaji wao. Wanaoamka wanakusanya sadaka na kutangaza amani ya upuuzi. Huwezi ukaitangazia dunia amani wakati dunia ina silaha zenye uwezo wa kuangamiza viumbe vyote vilivyoko kwenye uso wa dunia. Utaitangazia dunia, utaitangazia amani wapi? Huo kama sio uongo. Nyuklia zimejaa kwenye uso wa dunia. Huwezi ukaitangazia amani. Mungu anaenda kwa wakati watu wanalala maabara wanatengeneza magonjwa, kesho unakuta unakuta ugonjwa ndani ya miezi mitatu umesambaa dunia nzima. Kama unapeperushwa na upepo. Kwa hiyo ni tuliona, twende pale tunajaribu kukumbuka. Baadaye nitaenda kwenye ile nikifika dakika 20 nitahama kwenye kipengele cha utangulizi. Twende katika kitabu cha Isaya. Tukumbuke tuliyosoma. Isaya mlango wa 56. Mstari wa 10 Biblia inasema, Isaya 56:10 Biblia inasema watu hawasinzii kwa sababu wameamua kusinzia, wamesinziishwa. Wamesinziishwa. Mlango wa 50 Isaya 56:10 Biblia inasema, Isaya 56:10 Biblia inasema walinzi wake, ukienda kwenye kijiji au mtaa wakaibiwa ibiwa wakiwa wamesinzia, huangalii wale watu wanatakiwa wasinzie kimsingi. Wale waliokuwa macho wanaowalinda wale ndio wenye kosa. Anasema walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, sio walinzi wazuri hawa eti. Wote ni mbwa waliobubu. Kama ni mbwa, huyo mbwa hajawahi kujifunza kubweka hata siku moja.
Hawawezi kulia. Huota ndoto. Nimeota ndoto na leo nimeota ndoto. Wanaota ndoto kweli kweli. Huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Huo ni usingizi wa kiroho. Mstari wa 11. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi. Hao watu ni watu wanataka kama ana bilioni moja, anataka bilioni 5. Hashibi huyo. Hivi mtu mwenye bilioni 8 kwenye bank account, mchungaji wa kanisa dogo Dar es Salaam, huyo mtu anashiba huyo? Hashibi huyo. Hashibi. Mtu anayetunza fedha zake kwenye madiaba ndani ya nyumba yake, huyo mtu unaweza kusema ameshiba, ameridhika na Mungu, Mungu amemridhisha. Pana. Anasema mstari wa 11, naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji. Hao wote uliokuwa unawasikia ni wachungaji. Unasikia usimtukane sijui nabii. Mungu ndo amemtukana, anasema hao ni wachungaji, ni mbwa. Biblia imesema, haya maneno nimeyatoa kwenye kinywa changu. Yameandikwa kwenye Isaya. Isaya imeandikwa na Isaya, imeandikwa na Mungu mwenyewe. Imeandikwa na Mungu mwenyewe, anasema hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno, hawa hawahusiki na neno, hawafundishi neno hawa watu. Wasioweza kufundisha neno, wote pia wamegeuka upande, wazifuate njaa zao wenyewe, wanakusanya sadaka hawa. Biblia inawasema wazi. Ukisema unabii, unabii ndio huwa. Kila mmoja kwa faida yake. Wanatafuta faida. Makanisa yanatafuta faida zao. Uwezo kuona, uwezo ukasema unafundisha namna hii tunafundisha ukasema natafuta faida. Faida gani natafuta? Bwana anasema kama ningekuwa ninalenga kuwafurahisha wanadamu, nisingekuwa mtumwa wa Kristo. Unachagua mawili, ama mnamtumikia Kristo unategemea unatumikia sifa za kibinadamu. Nataka Mungu akitusifu, atusifu pamoja kwa sababu tumeshirikiana katika kusikia kweli yake. Haya mambo Kristo haya. Kristo alifika sehemu fulani akalia. Tumeona alikuwa analia. Hivi ukimsikia Kristo analia na ukawa umeshiriki katika kumliza, unaona uko salama kweli? Hapana, ni kitu cha kutisha eti. Biblia inasema Roho Mtakatifu huugua katika kutuombea kwa sababu ya mambo tunayoyatenda. Amina mama Ima, umesinzia umeamka? Aya. Amina. Tuendelee bwana. Tusikie maneno ya Mungu bwana eh. Bwana anasema tuende hii mistari tuliona, lakini ngoja sasa twende katika turudi tuendelee kidogo. Tuliona huu mstari lakini tusome tena. Tusome Isaya hiyo tuliona 56:10. Tumeona tatizo usingizi umetokea kwa makanisani. Makanisani wanafundisha usingizi. Huwezi ukaenda kufundishwa sadaka, baraka, ndoto. Ndoto ni usingizi eti. Kuna mtu watu wanaandika vitabu vya ndoto. Ndio wanasoma, Biblia inafungwa, mtu anasoma kitabu cha mtu anaitwa Sima Kasege, ni ndoto ndio anachokisoma. Sasa huyo mtu anamfundisha ndoto, si unamfundisha kusinzia? Ndio maana yake. Hapa hatuoni kama anasifia hizi ndoto. Some Isaya mlango ule wa 42. Some mstari ule wa 18 na 19. 42 18 19. Anasema Isaya 42 18 19. Anasema sikilizeni enyi viziwi. Unadhani Mungu alikuwa anaongea na watu wabaya sana? Alikuwa anaongea na Wakristo wake kama sisi tulivyo. Anasema ni viziwi. Ukisikia Mungu amesema kitu kama hicho, tuchukue tuzibue masikio yetu. Kwa kweli mimi nafikiria hivyo. Anasema sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu mpate kuona. Hiyo ni taswira ya usingizi. Mtu lengo unaposema kiziwi na kipofu ni lugha moja na mtu aliyesinzia, kwa sababu ni mtu asiyeona na kusikia. Yaani fahamu zake zimefumbwa. Anasema mstari wa 19 anasema ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Huku nyuma ametoka kusema kwamba mbwa amesinzia. Ndio watumishi wake. Anarudia anasema vipofu tatizo lake ni watumishi wake. Unaposema mtumishi ni mtu gani? Kimsingi mtumishi ni Mkristo yote yule. Lakini hasa mtumishi kamili ni yule aliyebeba majukumu ya kuhubiri. Amina. Ni mtumishi wangu. Anasema vipofu ni watumishi wangu. Au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumae. Mtu aliyepewa ujumbe wa Mungu anasema ndio kipofu. Mstari unaenda anasema ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Yule anaenda anasema naenda kuwatangazia. Ukisikia huko kwenye kanisa ni kutangazia amani, Biblia imefafanua huyo ndio kipofu.
Huwezi kupata maneno kinyume na haya kwenye Biblia. Anasema ni nani aliye kupofu isipokuwa yeye aliye na amani. Amani tunaenda kwa tangu. Kuna mtu mmoja anaitwa CGTP Joshua anasinzia alafu ananyosha mkono. Anamwambia natangaza amani ndani ya, alafu ndani ya wiki hiyo hiyo wanakufa watu 80 wanatolewa kafara kwenye kanisa lake. Hicho kitu kuna mtu ambaye hakijui kwamba kwenye kanisa la TB Joshua anayetangaza amani waliangukiwa na nyumba watu 80. Hiyo ni amani hiyo? Uongo. Alafu nasikia unakusanya pesa niende kutibiwa kwa TB Joshua. Utatibiwa na mashetani. Lazima tuseme kweli. Tuseme kweli bwana. Tuseme kweli. Amani watu wanaangukiwa na jengo, amani watu wanakanyaga mafuta wanakufa 20, amani. Hivi kuna baraka ndani ya kifo? Njoni mkapate baraka. Nenda njoni mkapate muujiza wenu. Muujiza wa, anasema hawa watu hawatapata muujiza, watapata muujiza wa Yona. Watapata ishara ya Yona. Ishara ya Yona haikuwa nzuri. Alitupwa kwenye maji, kwenye bahari kavu kavu. Bahari ya Mediterranean. Alikuwa anakimbia kwenda Tarshish. Anasema ndio ishara utakayoipata. Lakini Mungu anatutaka tuwe macho katika roho. Katika neno lake. Sema watakase. Anasema maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Unapokuwa macho katika roho, unakuwa macho katika neno la Mungu. Leo tumesoma mistari mingapi leo? Idadi yake ni mingapi? Haihesabiki. Tumechakata Biblia yote. Ndicho Mungu anachokitaka. Kiukweli. Watu wanakwenda sasa nilikuwa nataka kuonyesha kwamba hivyo vitu hiyo ni taswira ya kuto kuyatambua majira na nyakati. Unajua kuna watu leo hii hata huu ugonjwa bado haujawaamsha, wanaona tu sawa. Unasikia wako busy wanapambana sijui na wizara sijui ya afya, sijui na rais, sijui hajatangaza ugonjwa. Kwani hata okay utangaze. Walioutangaza sawa, mimi okay, nilishasema niko tayari kutukana. I don't care. Na nilisema narudia na nilisema wiki iliyopita. Sawa, umetoka umeutangaza. Itauzuia kuenea kwa sababu sasa tumeshatangazwa jamani, hem tutulie wameshatujua. Yaani kitu unachopambana nacho. Nini kwanza kiroho uangalie huu ugonjwa. Kristo amesema habari zake. Alafu kila utangaza ametuzuilia sijui nilikuwa nimeandika vitu vingine na naona ngoja nirudi pale nilipokuwa nimeandika. Ametuzuilia sijui chanjo. Mimi namuomba mkuu wa nchi, rais wa nchi asimame imara. Watu tulioko macho rohoni tunamuunga mkono 100% dhidi ya hiyo inaitwa chanjo ya corona. Haiwezekani watu waende maabara wazalishe ugonjwa wakishamaliza wakuzalishie hapo hapo mwezi huo huo mwaka huo huo wakuzalishie na chanjo, alafu wenyewe kwanza wakichanjana wanakufa, alafu na wewe useme haraka haraka ngoja tukachanjana. Hapana. Itakuwa ni upofu huo. Sasa makanisa ilikuwa ni eneo lake la kwanza kusema habari angalau kuamshwa sasa. Lakini ndo wako busy bado wanaenda kukusanya zile sadaka zao. Sijui hata zile wamekufa. Lakini utakusanya nyingi mpaka saa ngapi? Sadaka kama una muda wa kukusanya sadaka wakusanye, lakini kwa makusudi yake. Anasema hii hoja naweza nikaendelea nayo muda. Hem tuangalie. Anasema katika Luka, tusome baadhi ya mistari michache kabla tuende kwenye ile mistari yenyewe. Maana hii ni somo, ni kama sehemu ya kwanza ya somo. Somo ya pili sehemu ya pili tuangalie ugonjwa moja kwa moja, lakini bado hoja ni ile ile. Hem tusome katika Mathayo, twende haraka kidogo. Mathayo 15, 13, 14 anasema Mathayo 15, 15 Mathayo 15 mstari wa 13 na 14 anasema hivi Mathayo, anasema hivi. Mungu anasema mambo haya mara nyingi sana. Ni sisi tu tuwe makini, tuwe tayari kusikia. Mathayo 13 15 anaanzia 13 anasema akajibu akasema kila pando asilolipanda baba yangu wa mbinguni litangolewa. Hizi injili zote za uongo na nini zitangolewa. Hazitadumu. Anasema waacheni hao ni vipofu, hao ni viongozi wa vipofu, ni vipofu viongozi wa vipofu. Na kipofu akimongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Tukiendelea kwa mtindo huu wa vipofu. Watu wa afya wakatupeleka kwenye hizo chanjo kivipofu pofu. Wahubiri wakawa biza wako kwenye pofu, tutadondoka kwenye shimo. Naomba tuendelee kukaa macho kiroho Na tutasoma maandiko mengi, Mungu anataka tupitie katika njia ipi. Anasema katika kitabu kile cha Luka, tulikuwa kwenye Mathayo, tuende kwenye Luka mlango ule wa 17 mstari wa 26. Biblia inasema Luka 17:26, na nikitoka hapo nitaenda moja kwa moja sasa kwenye vipengele vya habari ya ugonjwa kama ugonjwa kama ishara mojawapo katika zile ishara tano tulizo tushamaliza tatu, tutaona hizi mbili, moja ya ugonjwa, njaa na vita kama kundi moja, na ishara ya pili ambayo tutaiona. Luka 17 anasema mstari ule wa 26, Biblia inasema Luka 17:26 anasema hivi: na kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adam. Walikuwa wakila, wakinywa, walikuwa wakioa na kuolewa hata siku zile Nuhu alipoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Mstari wa 28, na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila wakinywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga, lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma ulikunywa moto na kiberiti kutoka mbinguni vikaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku zile atakapofunuliwa mwana wa Adamu. Unaona kwamba ni maonyo yamenyooka kabisa. Anasema maana kabla ya anasema wakati wa Lutu na wakati wa Nuhu kilichokuja ilikuwa ni maangamizi, miili ilipigika. Kuna watu waliungua, kuna maana kuna watu wanaugua, kuna watu watapigwa, vita vitakuja. Anasema sasa watu watakuwa walikuwa busy, wako busy wanatafuta amani. Wanakula wanakunywa. Na watangazia amani. Wengine na waombea mpate passport mwende Marekani. Marekani ndio kuna corona nyingi kuliko hata Tanzania. Sasa hiyo passport sijui itakupeleka kwenda kuchota huo ugonjwa. Lakini ndio wanachoomba. Na wanaotaka passport ya Marekani panga mstari, lipa shilingi 10,000 hapa. Ndicho wanachofanya hicho. Na watu wanapenda. Wengi tu. Yaani unajiuliza jamani, mwanadamu mbona? Anasema ni vipofu, walimu wa vipofu. Yaani huyu anayewafundisha ni kipofu, lakini na anayefundishwa naye usifikiri kwa salama ni kipofu vile vile. Basi twende sasa katika zile hoja tulizosema za na tutanabidi tufunge leo hili somo, wiki ijayo tusome mambo mengine. Tumesoma wiki tatu mfululizo. Hoja ya nne katika zile ishara na nyakati za majira, tunaona magonjwa, vita na njaa. Leo hii kuna watu na ni Wakristo, na nishasema katika utangulizi wa leo. Hata hii corona wao hawajifunzi chochote. Hawaoni chochote. Kristo anasema mbona mnaweza mkatafakari hali ya anga mkajua mvua zitanyesha lini na nini, lakini mnashindwa kusoma majira na nyakati ya maisha yenu ya roho. Hamuoni wakati anasema kuna wakati adui atawazingira na kuwapiga. Hivi mtu anaachia ugonjwa, anaachia na chanjo yake ni tofauti na adui anayekuzingira na kukupiga pande zote. Ni tofauti. Sasa unadhani Mungu Kristo alikuwa anaongelea nini? Na ataenda kusema leo hii kuna watu wako busy. Wanatafuta yani wanadili na vitu vingine. Wanaongelea mambo ya siasa za Marekani, sijui siasa za wapi. Wakati adui yuko anajipanga, anaandaa vita vya dunia. Anaandaa ugonjwa tayari umesha, kuna njaa zinakuja. Kuna njaa inakuja dunia. Na nitawaambia baadaye njaa itapitia, na nishasema nirudie, wakati tutakapofika tutakumbuka maneno yetu. Watasema mimi sio nabii, lakini ninasoma unabii ulioandikwa kwenye Biblia. Siku tutakapokuwa tunapigwa na njaa tutakumbuka kwamba maneno tuliyosema. Kwa sababu watu wamelala. Basi amka uombe. Mungu alimwambia Elia, anasema Elia kuna saa za njaa unaenda kufunga siku 40. Hebu amka ule chakula ujiwe uweke akala akashiba, anasema amka ule tena. Jaza maombi katika moyo wako. Jaza neno la Mungu katika, inawezekana hata Biblia ukanyang'anywa. Kula ushibe nyakati ambapo bado kuna shibe. Sina maana ya chakula hiki. Sasa hivi tuna shibe kubwa sana. Kubwa kweli kweli. Vitu vinapatikana. Tutaona mbegu zote za dunia, aina ya kila mbegu zimeshakusanywa na watu maeliti wa dunia, na sponsor wake mkuu anaitwa Bill Gates. Zimekusanywa, ziko katika barafu ya Norway kule kwenye mji unaitwa Svalbard. Zimekusanywa mbegu zote. Mpaka nani? Mpaka bamia ya hapa Dar es Salaam yuko pale. Dadamu.
Manchester United. Kuna mzee ni ujinga na ni Wakristo. Mimi Simba ikifungwa sisinzi. Watoto wako wanapachikwa mimba za utotoni. Huyo ni baba. Vinafanyika kwa Wakristo. Vinafanyika kwa Kristo. Kristo anasema muwe macho kiroho. Tutaligusa hilo njaa zitakapokuja nayo tutaeleza. Msome kutoka katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 24. Tushasoma Mathayo 25, tukasoma Mathayo 21. Kwa hiyo sio mbaya, hiki kitabu tulianza nacho wakati tunahubiri sura kwa sura. Kwa hiyo tunakifahamu sana. Yaani injili ndefu kidogo kuliko nyingine zote. Kwa hiyo ni rejea moja nzuri sana. Mathayo mlango ule wa 24 mstari wa 7 na wa. Ngoja nisome katika King James. Kuna kitu kimefutwa humo kwenye Mathayo 26 na utakiona nikisoma King James. Mathayo 26, Mathayo 24 mstari wa 7 na mpaka wa 8. Mathayo 24 7 na 8 anasema hivi. Mathayo 24 7 na 8 anasema hivi. Anasema hivi. Anasema mstari wa 7 anasema, for nation shall rise against nation and kingdom against kingdom, and there shall be famine and pestilences and earthquakes in diverse places. Mstari wa 8, all these are the beginning of sorrows. Anasema na taifa litainuka dhidi ya taifa jingine na ufalme juu ya dhidi ya ufalme, na kutakuwepo na njaa. Kuna kitu hata amekiondoa pale. And pestilences, magonjwa. Hapo na kwenye Biblia ya Kiswahili ameliondoa hilo neno. Lipo? Halipo. Kwenye King James lipo. Sasa unadhani Kristo alikuwa anamaanisha kwamba kutatokea tu vita na njaa, magonjwa? Hakuyasema. Aliyasema lakini hawataki kuyaweka. And earthquakes. Hivi vitu vingi vimetokana na wanadamu, lakini Mungu atachanganya na vitu vyake. Anaweka tetemeko na maeneo tofauti tofauti. Mstari anasema all these are the beginning of sorrows. Ana hayo ukiyaona ujue ndiyo mwanzo wa utungu. Kishaona magonjwa, ujue matatizo kamili ndio yako mlangoni. Si ndicho alichosema kwenye Biblia? Amesema hivyo kweli au unadhani kwamba baada ya hii corona basi tutarudi kwenye hali ya kawaida? Haipo. Kulingana na neno la Mungu, unless Kristo alikuwa ametoa unabii ambao sio wa kweli. Kulingana anasema mtakapoona hizo dalili, baada ya hapo sasa mjue ndo matatizo yameanza sasa. Mwanzo wa utungu. Anasema katika kitabu cha Luka mlango hii nitaisoma kwa Kiswahili. Luka mlango ule wa 21 mstari ule wa 11 21 11 Biblia inasema Luka anasema kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni. Hiki Kiswahili sijakikubali. Tauni kimsingi kwa lugha halisi tuliyozoea Kiswahili cha kawaida ni magonjwa. Na magonjwa mahali mahali na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Kuna kitu kiko pale sitaki kuhubiri. Muda wake bado nitakisema. Wewe unaona kwamba haya magonjwa, njaa tumeiona au hatujaiona? Bado hatujaiona njaa kama njaa, si ndio? Lakini inakuja. Tutaona. Anasema twende katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 6 mstari ule wa 7. Ufunuo 6:7 anasema hivi na 8. Hem, twende pale haraka kidogo. Ufunuo 6:7 anasema hivi. Na alipoifungua muhuri ya 4 nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa 4 akisema njoo. Nikaona anatazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga, hiyo ni vita, na kwa njaa na kwa tauni, hayo ni magonjwa, na kwa hayawani wa nchi. Kuna kitu kimeongezeka pale. Anasema juu ya dunia. Unadhani anaongelea vitu vingine tofauti na hii dunia ya sasa? Ni ndugu zanguni. Na Mungu hawezi akatoa neno lisilo na thamani. Mwanadamu ana uwezo wa kusema maneno yasiyo na thamani. Mwanadamu ana uwezo wa kusema maneno ya uongo yasiyotimia, lakini maneno ya Mungu yote yanatimia kwa nukta. Kama kuna mtu amelala amke.
Anasema kwa hiyo dunia ijiandae kwa njaa pia. Vita navyo kwa sababu haiwezekani. Nishawahi kufundisha somo la nilitoa mifano zana za nuclear zilizoko kwa mataifa makubwa mawili tu, Marekani na Urusi peke yake. Lakini nikasema mataifa mengine. Huwezi kuniambia kwamba hakuna vita wakati silaha hivi tayari silaha zipo na zimeandaliwa kwa muda wa miaka zaidi ya 50. Unaweza kuniambia kwamba hazipo bwana. Unaweza kusema hamna. Okay, kwa mfano tukijifanya hatutaki, Kristo anasema mtakapoyaona haya changamsheni. Yaani msilalelale. Tukifanya okay, tuseme kwamba Kristo alikuwa anatutishia tishia, tukaacha kuchangamka. Bado itazuia hivyo vitu kutokea? Haiwezi kuzuia. Sasa ana tufuate ushauri aliyotuambia. Sema mtakapoona mambo haya yanaanza kutokea changamkeni vichwa vyenu. Kama ni kuomba ombeni sana. Kama ni kusoma neno la Mungu someni sana. Kama ni kusikiliza njia aliyotuambia namna ya kuyashinda fanyeni hivyo, lakini anasema ninyi ni mmesinzia, ni vipofu. Kuzisoma alama za nyakati hizi, majira ya nyakati. Leo hii kuna lugha iko duniani watu wanasema fulani hajui kusoma alama za nyakati. Na Kristo anasema watu wako makini wanasoma alama za nyakati kwa habari ya mambo tu ya kawaida. Anaweza kutabiri timu itakayoshinda. Anaweza kutabiri chama kitakachochukua ushindi, lakini anasema hivyo vyote ni vidogo, vikubwa ni mambo yenu ya rohoni. Anasema kwa hiyo nilisema habari kwa hiyo humu katika mistari yote mitatu tuliyosoma kwa Mathayo, Luka na Ufunuo tuliona unaweza kusema alisema vitu vitatu akaongeza na cha nne, hayawani wa nchi, magonjwa, manyoka nyoka, wanyama, manyoka nyoka manini. Maana hata vitu kama nzige au ni hayawani wa nchi. Sasa amesema vitu vitatu. Amesema magonjwa mara nyingi tu, vita na njaa. Hebu tuanze kutumia macho ya kawaida tunafahamu za kibinadamu. Anasema mwenye ufahamu aweze kuhesabu hii ni namba ya kibinadamu. Alisema sema vitu. Magonjwa dalili zipo au hazipo? Vita hakuna dalili, si ndio? Nishawahi kusema kauli aliyosema waziri wa mambo ya nchi za Kimarekani. Alikuwa mtu mpigana vita mbaya sana kwa muda wa miaka 50 amepigana vita mbaya. Ameanza vita kwa dunia akapambana. Anaitwa Henry Kissinger. Alisema mtu yeyote. Alisema mwaka jana, mwaka juzi 2019, mtu yeyote ambaye hasikii kengele za vita vya dunia vya tatu akapime masikio. Manake ni kipofu. Yaani kiziwi. Hasikii. Sasa unasema mbona kama hivi vitu nisingeweza kuhubiri kama visingekuwa kwenye Biblia. Kitu chochote ambacho hakiko kwenye Biblia sitakihubiri hata kama ni kitamu kiasi gani. Leo hii anakuambia namna ya siku hizi kuna mahubiri yameanza hayako kwenye Biblia. Wanaita motivational speakers. Mtu anakuambia sijui nilianza na mtaji wa shilingi 10,000 lakini sasa hivi namiliki bilioni na nini. Hivyo vitu haviko kwenye Biblia, sitavihubiri mimi. Lakini hivi viko kwenye Biblia, viko kwenye Ufunuo, viko kwenye Mathayo 24, viko kwenye Luka 21, viko kwenye Marko 13, viko kwenye Wathesalonike wa kwanza na wa pili. Nitavihubiri mara nyingi. Aliyevisema ni Kristo. Sasa na tu nitakuwa navileta katika uhalisia wakati huo. Kwa mfano anaposema njaa, hatuwezi kusubiri mpaka njaa ipige, ngoja tuseme habari zake. Tutunze zile mbegu zetu za asili. Na bado naweza kusema serikali ina macho kuliko kama ni watu waliosinzia, ni Biblia inasema ni nani aliye na usingizi zaidi ya mtumishi wangu? Mungu hajasema akubahatisha. Alikuwa na maana kwamba waliosinzia ni hawa wanaojiita watumishi. Ndicho ndio Biblia imesema, hajasema hivyo. Na ndivyo ilivyo katika maisha ya kawaida. Kuna tafiti zilikuwa zinafanyika zenye kutumia kufanya tafiti za kutengeneza mbegu za kisasa hapa Tanzania. Nafikiri zilikuwa Morogoro. Serikali sikufuatilia sana, sio eneo langu la kitaalamu sana. Ikapinga, ikafunga zile tafiti kazizuia. Na lengo za zile tafiti ilikuwa ni kubadilisha hizi mbegu zetu kuwa hizo za kwao. Wanaenda wanachukua mbegu zetu za asili nzuri ambazo tumezitumia kwa muda wa miaka ya mamilioni maelfu na maelfu ya binadamu tangu aishi, hajawahi Hazijawahi kuisha nguvu, zinafanya kazi, wanazificha. Wakishamaliza wanachukua, wanakuambia chukua hizi, msimu ukija tutakuwa tunakupa mbegu. Sasa si wakati mwingine anaweza kukupa mbegu hata zisiote. Hamjawahi kusikia kuna watu wa Arusha waliopewa mbegu hazikuota? Zile ulizokuwa unajitunzia zilikuwa zinaota, wao wanakuambia hapana, hizo tunazitaka. Sasa huyo mtu unaweza kusema hapo nyuma hakuna njaa inayokuja hapo. Mtu anachukua mbegu zako, anakupa za kwake hizo tengeneza maabara, alafu niambia alafu hakupendi. Kwani anakupenda? Bill Gates mwezi wa 4 mwaka jana nadhani. Mwezi wa pili alikuwa anasema, kwanza walianza wakasema tunashangaa kwa nini Waafrika hawafi kwa corona. Tunashangaa. Hivi hiyo ni kauli ya urafiki kweli hiyo? Tunashangaa. Kwani hawafi? Wakasema ila kufikia mwezi wa 4 hao hao ndo wanatuletea na chanjo hiyo. Wanatupenda, wewe mheshimiwa rais ni mbaya, atuachilie chanjo. Hao hao. Chanjo za dunia hii zinazalishwa katika shirika la chanjo kuu la dunia linaitwa Gavi Alliance. Makao makuu yako Ulaya nadhani kwenye taifa mojawapo liko hapo katikati kama sio Uswisi. Sawa. Finance mkuu kabisa anayewekeza fedha zake kwanza kabisa namba moja ni Bill and Melinda Gates. Hao wanaosema tunashangaa kwa nini Waafrika hawafi. Lakini kufikia mwezi wa 4, hiyo ilikuwa wanasema mwezi wa 4 mwaka jana ilikuwa ifikie, watakuwa wanaokotwa mizoga barabarani. Walinena wazi wazi, video ziko. Alafu rais wa nchi akizuia akasema tusubiri tujue tatizo liko wapi. Wanakuambia wewe huyu ndo anatu. Jamani, ukimwita huyo mtu wa namna hiyo anayelalamika kiujinga ujinga, ukimwita kipofu sana Biblia, utakuwa mhubiri mkorofi. Hapana, mimi nasema kweli. Nasema kweli. I speak the truth. Nasema maneno ya Mungu. Tuungane na rais wa nchi na mamlaka yake dhidi ya hizo zinazoitwa hizo chanjo. Na hizo chanjo kimsingi naweza nikaongea hata kitaalamu. Kwenye eneo la utaalamu hapo napo napajua. Vizuri tu. Bado hazina proof ya ukweli hata katika misingi ya kitaalamu peke yake. Lakini ngoja niongee zaidi kiroho kwa sababu ndio kimetukusanya hapa. We mtu anayesema nashangaa kwa nini hawafi, kesho na kesho kutwa anakupa na chanjo za bure. Unaharakisha unameza au unachoma? Hapana, unajiuliza mara mbili mbili. Lazima utakuwa na usingizi mkubwa sana. Alafu anasema Bill and Melinda Gates hiyo hiyo mwaka 1984 ndio waliowekeza fedha nyingi. Wameanza zamani hao watu. Kwenye mkusanyo wa mbegu katika barafu, katika kisiwa cha barafu cha Svalbard, kilichoko Norway, ambacho jina la pili, jina la mtaani, jina halisi kimsingi. Unajua kuna majina ya vitabuni unakuta mtu mpaka watu wakuita hulijua, lakini kuna jina la lililozoeleka nyumbani. Hilo ndo la kweli kweli hilo. Jina lake halisi haitwi si International Seed nini na nini. Jina lake halisi inaitwa Doomsday Vault. Doomsday kwa watu mliosoma Kiingereza maana yake ni nini? Doomsday. Doomsday maana yake ni siku ya kiyama. Doomsday Vault au shimo au gara la siku ya kiyama. Ndugu zanguni, tufunguke macho yetu. Mungu ametutaka hivyo. Na anasema msiendelee kuhangaika mnatafsiri anga, anza kwanza mtafsiri maisha yenu ya kiroho. Mtu aweza akawa amekusanya mbegu zako zote, wanakuambia mbegu za kila taifa lina makabati yake pale. Niwahi kuona hata video, anayetaka nitaonyesha video yake. Kuna makabati ya mbegu za Tanzania ziko hapa, mbegu za na sio zako, huwezi ukaenda, huwezi hata ukafunguliwa mlango, lakini zilizotoka Tanzania ziko pale, zilizotoka Korea ziko pale, zilizotoka Australia ziko pale na nini, zimekusanywa kule kwenye barafu. Msimamizi mkuu ni huyo anayetuambia nashangaa hawafi hao watu. Alafu baadaye watakuwa nao. Alafu wanawaambia sasa tunawaletea mbegu nzuri sasa. Za kwako wamezichukua. Hivi mtu anakwenda anasema nipe cha kwako alafu nikupe cha kwangu. Alafu hakupendi. Wewe utasema ni urafiki mzuri huo? Ni uongo.
Ni muuaji. Kwa hiyo hiyo Doomsday Vault iliyoko kwenye kisiwa cha Svalbard cha Norway ndipo sasa hivi ndipo zimetunzwa hizo mbegu na zimefichwa kule, sisi tunapewa fake. Hizi ni mbegu fake. Mbegu fake hizi. Na hazioti, unapanda mwaka huu unaweza ukavuna mwakani, huwezi ukavuna mpaka uletewe. Sasa siku ikitokea hujaletewa mara tatu mfululizo, utapiga magoti, utalamba viatu vya huyo mwananchi. Hakuhakikishia. Sasa kwako alisha kunyang'anya. Huna chochote. Huna chochote. Lakini Biblia imetoka kusema kwamba ataipiga dunia kwa vita na njaa na magonjwa. Hivi unapoongelea vita na njaa na magonjwa, utaacha kuongelea habari za mbegu za mazao? Lazima mbegu, vita. Ukitaka kujua kwamba hawa watu hawana njaa, angalia wana kitu shambani. Usiangalie alichokificha, alichokitunza ndani ya nyumba. Angalia shamba lake. Angalia mbegu zake. Kwa hiyo na jina lenyewe ni la ajabu sana. Hem, tusome kutoka katika kitabu cha Yeremia mlango wa 50. Yeremia mlango wa 50 ni sehemu ambayo inafanana na habari za Ufunuo sehemu kubwa mlango wa 17, lakini tuende tu pale. Yeremia mlango ule wa 50, Biblia inasema mstari ule wa 7, Yeremia 50. Twende haraka kidogo, mistari bado ni mingi na sasa nitapunguza maelezo, nitasoma tu mistari. Yeremia 50 mstari ule wa 7 mpaka 9 anasema hivi. Watu wote waliowaona wamewala na adui zao walisema sisi hatuna hatia kwa kuwa hao. Nimesema Yeremia 50 mstari nimesema wa 7. Ngoja niangalie kama niko pale vizuri. Kwa kuwa hao wametenda dhambi juu ya Bwana aliye kao la haki, yaani Bwana tumaini la baba zao. Hivi vitu vinatokana na mapigo haya ya vita, njaa na nini, ina uhusiano, unaona kwamba ni uhusiano wa kumtenda Mungu dhambi. Maana yake ni maisha ya machafu ya kiroho. Anasema kimbieni kutoka kati ya Babeli, mkatoke katika nchi ya Wakalidayo, mkawe kama mabeberu mbele ya makundi. Mstari wa 9 anasema kwa maana juu ya Babeli nitaamsha na kuleta kusanyiko la mataifa makubwa toka nchi ya kaskazini. Leo hii kusanyiko la mataifa ya kaskazini yanaitwa NATO, North Atlantic Treaty Organization. Ndio kusanyiko la mataifa ya Marekani huko na Uingereza na Ufaransa na Italia na taifa jingine moja nadhani yako na hizo zote unazosikia. Mkusanyiko wa mataifa kutoka kaskazini, nao watajipanga juu yake, kutoka huko atatwaliwa, mishale yao itakuwa kama ya mtu shujaa aliye stadi, hapana hata moja utakaorudi bure. Lugha ya Babeli kibiblia huwa ina Babeli ina maana nyingi sana kibiblia. Ni mamlaka zilizoinuka dhidi ya Mungu. Ni kusanyiko la dunia lililoungana dhidi ya Mungu. Sasa hivi ni kipindi ambacho dunia imeungana dhidi ya Mungu. Ukisoma katika Zaburi ya pili anasema Bwana, mbona mataifa yote yamejipanga dhidi ya Bwana na dhidi ya masihi wake? Mataifa ya dunia na wafalme wa dunia. Sasa anasema kuna kusanyiko la mataifa ya kaskazini yatakuja na mishale yanapigana. Leo hii hakuna katika historia ya dunia ambapo mataifa ya kaskazini kama jamii ya NATO yalifanyika isipokuwa kipindi hiki ambacho tunaishi. Tuende mbele tutasikia ufafanuzi huu. Hivyo hiyo ni taswira ya vita. Tumeona ya njaa, tuje ya magonjwa. Tuje tuende kuona hii ya vita. Twende katika kitabu cha Yeremia, tungeweza kusoma sehemu nyingi sana. Lakini Yeremia 50 yote 51 yote. Lakini twende katika Ezekiel. Ezekiel 38. Ezekiel 38:14 Biblia inasema Ezekiel 38:14 mpaka 17 anasema hivi. Ezekiel 38:14 mpaka 17 anasema basi mwanadamu, tabiri umwambie Gogu, Bwana Mungu asema hivi, katika siku ile watu wangu Israeli watakapokaa salama hutapata habari, nawe Utakuja kutoka mahali pako, kutoka pande za mwisho za kaskazini. Mataifa yenye nguvu yako kusini, yako kaskazini mwa dunia. Vita vikitokea duniani vitatokea kusini, vitatokea kaskazini. Kaskazini. Anasema kutoka pande za mwisho za kaskazini wewe na watu wa kabila nyingi pamoja nawe. Kabila nyingi maana hiyo ni dunia. Kabila nyingi. Hivi sio vitu vya mataifa. Na Biblia inaposema kabila inamaanisha mataifa, naongelea vitu kama hivyo. Wote wamepanda farasi, kusanyiko kubwa na jeshi kuu. Tunaweza kaendelea sana lakini tunaona kwamba Mungu anaongelea vita kutokea katika mataifa ya makusanyiko ya kaskazini. Hivi vitu niseme wakati wa Ezekiel na wakati wa Yeremia havikuwahi kutimia. Hapakuwepo na makusanyiko. Mungu alikuwa anaongelea nyakati zijazo. NATO ilikuwa haijafanyika wakati wa Yeremia. Amina, tumelala au hatuelewi? Tumelala. Sio mtu anasema tumelala. Tunakaribia kumaliza, bado dakika chache sana. Anasema katika kitabu cha Ezekiel hiyo hiyo mlango ule wa 39, twende mbele kidogo. 39 mstari. Kwa hiyo tunaona vita vinavyotokea katika taswira ambayo iko mbele yetu. Kusanyiko la mataifa ya kaskazini tunaviona. Na ukisoma katika Ezekiel 39:2 mpaka 4 anasema 39 Ezekiel 2 mpaka 4 anasema hivi. Nami nitakugeuza na kukuongoza, nami nitakupandisha kutoka pande za mwisho za kaskazini, nami nitakuleta juu ya mlima wa Israeli, milima ya Israeli, nami nitaupiga upinde wako utoke katika mkono wako wa kushoto, na mishale yako nitaiangusha itoke katika mkono wako wa kulia. Anasema mstari wa 4, utaanguka juu ya milima ya Israeli wewe na vikosi vyako vyote na watu wa kabila nyingi walio pamoja nawe, nami nitakutoa na kuwapa ndege wa kila namna walao nyama na wanyama wa nchi uliwe na wao. Kuna vitu havieleweki vizuri sana kwa sababu somo hili hali siku nitakapohubiri habari za Babeli. Kimsingi hayo mataifa yatakayoanzisha vita, hatimaye vile vita vitawageuka wao. Ni kama hivi ugonjwa. Hivi ugonjwa umezalishwa Afrika, umezalishwa huko nje. Sana sana unakula wapi? Nje au hapa hapa? Anasema vita mtavianzisha lakini vitawapiga ninyi zaidi. Anasema anayechimba shimo anaingia mwenyewe. Lakini haikuzuii kuchukua tahadhari wewe, hasa kiroho. Hasa kiroho. Anasema wewe unaona kwamba hivyo vita vinazalishwa na kabila nyingi za huko mkusanyiko wa kaskazini, anasema lakini unawapiga wao. Sasa kosea uende katika maelekezo yao. Kama ni ugonjwa fuata utaratibu wao wa matibabu yao. Utaona kwa sababu kama ugonjwa umelenga uzalishwa upige wapige wao na wewe unapigwa pamoja nao. Anasema tokeni mkatengwe nao. Anasema Bwana. Anasema wakati mwingine tujitenge na maadui. Leo hii ukija Tanzania angalau ushoga unapingwa. Angalau. Lakini nenda kapinge ushoga katikati ya mataifa. Uone. Ni hasira ya Mungu inawaka juu ya mataifa. Kwa hiyo hata ugonjwa mbinu atakazozitumia kushindana na huo ugonjwa itakuwa ni kama kulipua zaidi, kuongeza kasi, na wewe ukizifuata tu unaanguka humo. Kwa sababu wako dhidi ya mapenzi. Kuna watakatifu wa Mungu wako kwenye mataifa yale wako, lakini Mungu anajua namna ya kuokoa watakatifu wake. Nafikiri ni Ezekiel anasema, je Bwana utawaua wenye haki na hata katikati hata kwa Ibrahimu, je utaua wenye haki pamoja na waovu pamoja? Anasema hapana. Waovu nitawaponya, ni kama alivyomponya Ruto akamtoa baada ya kumweka nje tu pata akawasha moto na kibiriti. Akawasha moto na kibiriti. Lakini haya mambo yatatukuta hapa hapa duniani na mengine tunayaona katikati yetu leo hii tunapoongea. Tutafunga kwa kuangalia kipengele kidogo cha mwisho na mistari miwili tu, kwa hiyo sina mistari mingi. Kipengele kwa hiyo tumeshaona vile vipengele vyote vinne, nikumbushe tu wiki ya nyuma tuliona vipengele viwili vya kwanza. Kipengele cha kwanza tuliona uchafu, dhambi kuenea duniani, tukaona mahubiri na kitu kinachoongeza nguvu ni mahubiri ya mashetani yaliyotawala makanisani. Ukiona kanisa linalohubiri fedha ujue fedha ni chombo kikuu cha shetani. Je, kinatumika kwa Mungu? Kinatumika, lakini kikitawala kinatawala katika mamlaka ya shetani. Tukaiona hiyo wiki iliyopita, tukaona mkusanyiko wa mataifa ya dunia Yakiwa yanatengeneza serikali moja ya dunia. Tukaona hivyo vitu vyote. Wiki hii tukaona hoja mbili. Leo tumeshaona moja inayosema dunia itapigwa kwa magonjwa, vita na njaa. Tumeithibitisha kwa maandiko na kwa mifano ya duniani. Tumalizie ishara ya tano ambayo Kristo alitaka tuone ni maarifa yasiyo ya kawaida kuongezeka. Katika historia ya dunia maarifa yaliyopatikana ndani ya miaka 30 tu haya yani yanazidi maarifa yote yaliyotokea kwa muda miaka yote dunia ambayo imewahi kuumbwa. Miaka 30 tu. Mtene katika kitabu cha Daniel mlango ule wa, na tuko tunafunga mlango wa 12 mstari wa 4. Daniel 12 anasema hivi. Daniel 12:4 anasema hivi. Anasema tena, anasema 12:4 anasema, lakini wewe Danieli yafunge maneno haya ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Haya mambo yanatokea wakati wa kawaida. Kawaida ni wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho. Sasa tuangalie wakati wa mwisho vitu gani vitakuwepo. Hata wakati wa mwisho wengi wataenda mbio huko na huko. Unajua wakati mwingine lazima tujifunze kuitafsiri Biblia hata neno dogo kama hilo. Kwenda mbio huko na huko. Hivi unajua kwamba sasa hivi matumizi ya ndege zinaweza kutoa mtu kutoka hapa anatoka Tanzania anaenda Marekani, kitu ambacho zamani ungeweza hata kwenda tu Morogoro miaka ya nyuma tu ungeweza kuchukua wiki mbili. Uwezo wa mbio haukuwepo. Sasa hivi watu wanaenda mbio. Mtu anaweza kupanda rocket ikamtoa hapa ikamlaza Moscow, Urusi au Pyongyang, Korea Kaskazini ndani ya siku moja au ndani ya masaa zaidi ya masaa 16 20. Hiyo ndio kwenda mbio, lakini tuendelee. Maana nilikuwa nataka kuleta literal translation ya haya maneno. Wengi wataenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Hiyo ni Biblia inasema. Maarifa bado hayajaongezeka kidogo, bado yanapungua pungua. Watu sasa hivi wamefika sehemu fulani. Sasa hivi huko Japani kuna vijana wa Japani wanaoa makatuni. Linaamka asubuhi linamuaga anasema nimeshindwa, sina uwezo wa kuoa binti kwa sababu mgomvi si nini, na anaoa kitu fulani kama katuni kinamwamsha asubuhi, oyasumi nasai, akienda kulala. Hicho ni Kijapani. Oyasumi nasai, ohayo gozaimasu. Asubuhi akiwa anaamka anamwaga anaenda kazini. Hayo ni maarifa ya kipuzi ya kibinadamu, lakini sio kitu ya kawaida hicho. Viko hapo. Juzi juzi kwa kuna mtu anaitwa Sofia, kama mmemsikia, alikuwa anatembea dunia nzima. Sasa hivi anasema anatamani kwenda shule kusoma. Nilisikia juzi anasema. Amevalishwa na ngozi kama ya binadamu, anasema anataka kusoma, ana uwezo hata kusoma saikolojia ya mtu, anasema wewe huko umekaa hapa lakini injili unasinzia huisikilizi. Sofia anaweza, mimi siwezi. Lakini ametengenezwa na wanadamu. Hayo si maarifa ya kawaida. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa artificial intelligence, AI, inayojaribu kuunganisha unakuwa na viungo mwilini. Kwa sababu kwa mfano katika mwili wa binadamu katika viungo ni huwa nasema na nawaambiaga wataalamu tunaokutana nao hayo maeneo. Naambia katika viungo viwili ambavyo mwanadamu amepewa visivyodumu naye sana ni moyo na macho. Yaani macho yanaharibika mapema na moyo. Miguu kidogo inasumbua lakini unaweza kubeba beba nayo kumaliza maisha. Lakini moyo, kufeli kwa moyo ni muda mfupi. Na macho vile vile. Unakuta mtoto anaanza kuvaa miwani ya miaka 10 hayaoni. Siku hizi na nywele unakuta mtu ana miaka 25 tayari upao kwa hapo. Lakini viungo vingine kama mikono unaona kana navyo mpaka unazeeka navyo. Sasa hivi viungo vidhaifu dhaifu kama macho na nini na moyo unaenda unapewa moyo wa kompyuta. Kazi ya moyo si kupampu damu bwana. Wanawekewa moyo ambao una pampu damu. Sasa hivi kuna tafiti ilikuwa kama miaka 10 nisikia kule Italia walikuwa wanafanya utafiti wa kubadilisha vichwa. Mfano mtu akaenda anafanywa head transplant. Kubadilisha moyo imefanyika muda mrefu sasa. Heart transplant. Ilianza mwaka 1967 na ilianza South Africa. Mtu wa kwanza mkaburu fulani wa South Africa. Lakini sasa hivi ni utaalamu wa kawaida uliozoeleka. Heart transplant, tunabadilishwa moyo ukiwa mbovu bovu. Sasa hivi sasa na kichwa. Unaenda wanachukua kichwa cha yule, wakiona labda huyu jamaa anahubiri sana ngoja wanamnyang'anya wanampa kichwa cha mtu mwingine anampunguza kidogo. Unapewa kichwa. Ni vitu ambavyo sio vya kawaida. AI unataka ubadilishiwe moyo, nusu unakuwa kwako, nusu inakuwa ni software za kompyuta. Na lengo ni kuondoa moyo, si unaweza ukafeli ukafa, mtu asije akafa kabisa.
Mtu asije kafa kabisa, ni artificial intelligence. Na vingi vinapitia katika utaalamu wake. Na vina jina zuri. Na ukijifanya na visema vibaya unapata maadui wa kutisha. Wengi. Wakati mwingine naamini binadamu naogopa. Okay? Kwa hiyo anasema na maarifa yataongezeka, maarifa sio ya kawaida yaliyoko katika ulimwengu wa sasa. Hem, tumalize kwa kusoma Ezekiel 28:3 na 6 kwa habari za maarifa kuongezeka. Anasema Ezekiel 28:3 mpaka 6 anasema hivi. Ezekiel 28:3 mpaka 6 anasema hivi. Anasema tazama una hekima kuliko Danieli, hapana neno la siri watu wawezao kukuficha. Kwa hekima yako na kwa fahamu zako umejipatia utajiri, nawe umepata dhahabu na fedha katika hazina zako. Anaendelea mstari wa 6. Basi kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa mstari wa 6 anasema basi kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu, basi tazama nitaleta wageni juu yako, watu wa mataifa wenye kutisha, nao watafuta panga zao juu ya uzuri wa hekima yako, nao watautia uchafu mwangaza wako na kadhalika. Naona kwamba hii haya maneno naona kwamba yana uhusiano. Kuna mtu ambaye ana moyo wenye ufahamu kama wa Mungu. Anaumba kama Mungu. Habari za kuumba ilikuwa ni kazi ya Mungu pekee yake. Sasa hivi watu juzi juzi kuna utafiti ulikuwa unafanyika na nafikiri Mungu alikuwa ametengeneza amesema kwamba kiumbe kitakacho mtu yote hasa jamii ya binadamu, tuachane vidudu vidogo kama bakteria, anazaliwa na mbegu mbili za mwanamke na mwanaume. Sasa juzi juzi nilikuwa nasikia ilipotoa BBC, kulikuwa kuna mtoto alizaliwa na mama wawili na baba mmoja. Kujaribu tu kuonyesha kiburi chao. Kwamba Mungu aliumba wawili na vyote viko. Sasa hivi vitu vingine vimefanyika kwenye mahospitali yetu. Nadanganya. Watu mnaosoma mambo ya afya mlioko hapa. Hivi vitu vingine vipo hapo. Vipo, mnaogopa kusema. Siogope, mseme kweli. Vipo. Lakini vikiwa vinasemwa kwa jina la uzuri. Ni kama hiyo chanjo ya corona haisemi kwa jina la ubaya. Mwenye macho atasoma Biblia ataelewa, atasikia kauli zinazotoka nje ya hiyo. Anakuambia tunashangaa kwa nini hawafi. Kitu kinachowafanya wasife ni nini? Baada ya kusema tunafurahi kwamba tujifunze kutoka kwa hao. Lakini kwa sababu anamdharau Mwafrika, by the way, Afrika naamini katika udhaifu wetu na uchafu wetu na upungufu wetu na kuhakikisha umshukuru Mungu kwa nini amekuumba ukiwa mweusi, ukiwa katika hali hiyo. Mshukuru Mungu. Piga magoti mwambie Mungu, nimekuja kutambua kwamba uliniumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Leo hii watu kwa tunadhani kwamba wazungu ndio watu wenye faida hapana. Je, tunahubiri utengano wa rangi hapana? Lakini kama kuna vitu vimesemwa ndivyo sivyo, jukumu la kuvisema na kuweka katika ukweli. Baba Mungu, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa neno la leo. Utoma maneno haya yakaumbe kitu, yakatengeneza makusudi yako katika maisha ya watu wako. Tuomba baraka zako na ulinzi wako. Tuomba ulinzi Mungu dhidi ya magonjwa yanayoendelea. Baba, tunaomba ukawalinde kusanyiko lako hili Mungu dhidi ya ugonjwa, na ukawape kula na kunywa, ukawape kusanyiko chema wakati mwingine Mungu, na ulinzi wako na watoto wetu kawalinde. Mungu asiwepo wa kuugua, asiwepo wa kupata homa, asiwepo Mungu wa rehema na kuomba hata wa kufariki. Tusiwe na misiba, tuwe na misiba ya kuomboleza kwa ajili ya neno lako, lakini tusiwe na misiba ya kuomboleza kwa ajili ya machafu ya walimwengu wa leo. Mungu tunakushukuru, mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, katika jina lako tumeamini yote na kupokea. Amen.